Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo na natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Naomba tu uweze kunifuatilia kwa sababu hii kanda na ileta chini ya dakika 10. Lakini ningependa kujua unatazama hii kanda kutoka eneo lipi kwa kuniandikia katika sehemu ya maoni hapa chini. Nitakuwa napitia ili kujua watazamaji wetu unatufuatilia ukiwa maeneo gani haswa katika ulimwengu huu. Without wasting your time, back to our analysis. Kuna habari ambayo imeweza kufika katika meza yetu ya habari ni kwamba Rais William Ruto amegeukiwa hadharani, na katika kanda hii tutakuwa tunaangazia amegeukiwa kivipi na ni nani katika serikali ambayo anaiendesha ya mrengo wa Kenya Kwanza. Kabla nizame kwa undani, shukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, lakini unapoendelea kutazama hii kanda tukabidhi like, kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, lakini ikiwa umeandikiwa subscribe usibonyeze, tayari wewe ni subscriber. Asante kwa kuzidi kunipiga jeki. Huyu Mungu anayebariki wengine azidi kufungulia milango ya mibaraka. Lakini ikiwa umeandikiwa subscribe na maanisha hauja subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribed, na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Ukimaliza kutazama, sambazia wengine katika mtandao wa WhatsApp, na asante kwa kutii ombi langu. Barikiwa tena zaidi. Kuna habari ambayo imetufikia katika meza yetu ya habari vile Rais William Ruto amegeukiwa katika serikali ambayo anayoiendesha. Nani amemgeukia na sababu ni zipi na amegeukiwa kivipi? Hayo ndio tunaenda kuchanganua haswa kwa kanda hii. Kulingana na gazeti la Daily Nation limeweza kuchapisha habari na kusema ya kwamba cabinet member snaps president over secret 2027 power deals. Umesikiza vile gazeti hili limeweza kuchapisha, ambapo liliweza kuendelea kwa kuchapisha na kusema ya kwamba a cabinet member is becoming increasingly isolated within the government and politically. The man who was appointed to a position in the broad-based government has angered many by choosing to remain silent rather than supporting the president. It is believed that he has been secretly meeting another senior state official to negotiate power deals with other players ahead of the 2027 elections as part of an alternative political arrangement. Last week, he dragged MPs from his party to meet the state official. Those invited were not permitted to bring their phones to the meeting in an effort to keep the deliberations secret. However, after the meeting, the MPs told their party leader everything that had happened and dismissed the CS antics. Umesikiza vile gazeti la Daily Nation limeweza kuchapisha habari. Wakati najaribu kutafsiri ni kwamba kuna waziri ambaye ako katika serikali amekuwa akijitenga kutoka masuala ya Rais William Ruto, na yeye haonekani kumuunga mkono Ruto kwa shughuli zile ambazo zinaendeshwa katika serikali. Pia amekuwa akikutana na watu wengine kupanga maneno kuhusiana na uchaguzi ujao mwaka 2027, kumaanisha ni sabotage politically, na vile aliweza kukutana na baadhi ya wabunge kupanga njama ya kisiasa. Wabunge hawa hawakuruhusiwa kwenda na simu kwa mkutano wake ambao aliweza kuitisha ili iwe siri, lakini baadaye waliweza kumwambia party leader ambaye ni Rais William Ruto, na sasa ni wazi kwamba anajulikana. Sasa nataka tuchanganue kwa undani. Huyu ni nani? Hapo ndio swali la kwanza ambalo tunajiuliza. Wakati inasemekana ya kwamba ni mwanakamati katika baraza la mawaziri ambaye ameonyesha ishara ya kugeukia Rais William Ruto hata wakati anapofanya vikao Na kususia baadhi ya vikao. Ni wazi kwamba wakati inasemekana ya kwamba a cabinet member ni yule ambaye anakaa katika baraza la mawaziri, kwa sababu tunaelewa president, the deputy president na mawaziri ndio hukaa kwa baraza la mawaziri. Kwa hivyo a cabinet member huenda huyu ni waziri. Number 2, tunaona kwa undani wakati gazeti hili linajaribu kueleza na kusema ya kwamba the man who was appointed to a position in the broad-based government, kumaanisha ni waziri ambaye aliweza kuchaguliwa ama kuteuliwa chini ya serikali jumuishi. Ikumbuke kwamba serikali ambayo ipo mamlakani sasa hivi, tukichanganua kwa undani broad-based government, tuko na kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga ambaye aliweza kuwapeleka majeshi yake kuwa waziri katika serikali ya Rais William Ruto. Mmoja wao ni Hassan Joho, Wycliffe Oparanya, Opiyo Wandayi, John Mbadi. Sasa wakati tunafanya uchanganuzi kwa undani kwa hawa wana ODM ambao ni mawaziri, nani alikuwa na nafasi ama cheo kikubwa katika chama cha ODM? Nani huyu? Unapojiuliza, your guess is good as mine. Tukizama kwa undani broad-based government, tuko na mawaziri wengine ambao waliweza kuteuliwa na Ruto baada ya Ruto kukutana na Uhuru Kenyatta Ichaweri last year December. Baadaye tukamwona Ruto akimchagua Lee Kinyanjui ambaye alikuwa gavana wa kaunti ya Nakuru there before, Mutahi Kagwe ambaye ni mwandani wa Uhuru Kenyatta na William Kabogo. Tukijiuliza swali lingine, nani alikuwa na cheo kikubwa katika chama cha kisiasa? Sasa wakati inasemekana ya kwamba huyu kiongozi alichaguliwa kupitia serikali jumuishi. Kwa hivyo tumechanganua serikali jumuishi, tuko na wandani wa Raila Odinga na wandani wa Uhuru Kenyatta. Nani huyu anaendelea kuendesha siasa kando na kuunga mkono Rais William Ruto? Nani? Hajasemekana wazi ni nani, lakini wakati tunachanganua nani huyu, sijazie wewe mwenyewe. But I want to put this into perspective so that we can understand what is really happening in the current leadership. Kwa nini uongozi wa sasa unaonekana kugeukiwa kwa masuala mbalimbali humu nchini? Number 1, 2027 General Elections Factor. Kwa sababu tumekaribia uchaguzi wa mwaka 2027, kila mtu anaendelea kujipanga, na huyu ameanzisha juhudi za kuhakikisha ya kwamba amepatikana katika serikali ambayo inaenda kuundwa baada ya 2027. Ndio maana inasemekana ya kwamba ameanzisha mchakato wa kukutana na baadhi ya viongozi ili kupanga vile wanaenda kunegotiate mambo ya kisiasa kabla ya 2027. Na sioni kama reshuffle itafanyika kwa sababu katika serikali ya Rais William Ruto kufikia sasa amefanya mabadiliko katika baraza la mawaziri mara tatu chini ya miaka 5. Sioni ikiwa huenda vile Ruto amejua haya yote, lazima atajua kwa sababu yeye ana consume what we call intelligence. Anaelewa ni kipi hiki ambacho kinaendelea. Sioni kama anaenda kubadilisha waziri ama kuleta mabadiliko katika baraza la mawaziri. Number 2, kwa nini anageukiwa kwa uongozi? Maybe the person is not satisfied in serving the current government. Haridhiki kuunga mkono sera za serikali iliyopo mamlakani, na huenda yeye analazimishwa kuwa katika kiti kile ambacho anashikilia, maybe kupitia yule ambaye alimpeleka kule katika serikali jumuishi. Kwa hivyo ndio maana anaendelea kuhakikisha kwamba amejiondoa hata kabla ya 2027. Wakati bunge linapoenda kuvunjwa kwa uchaguzi ujao mwaka 2027, tutakuwa tunashuhudia mabadiliko mengi.
Wala ambao wako serikalini watavuka mpaka waingie mrengo wa upinzani. Wala ambao wako katika mrengo wa upinzani watavuka mpaka na kuingia katika serikali ama mrengo wa Kenya Kwanza. So tusubiri tuone ni kipi ambacho kinaenda kufanyika. What do you think? Kulingana na wewe, huyu ni nani? Lakini utaniandikia katika sehemu ya maoni, kulingana na wewe ni nani huyu? Kufikia hapo mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Ikiwa hauja subscribe, na kuomba tukaweze kusubscribe na sambazia wengine hii kanda kwa moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp. Asanteni sana ladies and gentlemen, be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.